Habari ndugu msikilizaji, karibu katika chaneli yetu pendwa Simulizi za Sauti, Simulizi Club. Tunajikita katika kuelimisha, kuburudisha. Tupo katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na huku YouTube. Tunapatikana kwa jina hili la Simulizi Club. Pia usiache kusubscribe, kucomment, like na kushare kuzidi kuikuza familia yetu. Ni katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu pendwa ya Taji la Maumivu iliyoandikwa na mtunzi Zuberi Maruma na kuletwa kwako nami Binti Rahma Musa kutoka hapa hapa Simulizi Club. Kuna kipindi ufikiria mateso ameumbiwa yeye tu pale mateso yanapomzidi na kukosa kumfariji. Likitokea hili linazaliwa hili, tegemeo pekee lilobaki ni mwalimu wake wa Kiswahili Madam Jeni, anayetokea kuguswa na maisha yake na kujitolea kumsaidia. Huku nyuma baba yake mlezi Mzee Alexi anampangia njama ya kumuua akimtumia kijana hatari Zindukatili, kijana asiye hata na chembe ya huruma pale anapotengewa kiasi cha fedha. Je, nini hatima ya maisha ya kijana huyu mdogo asiye na hatia? Twende pamoja. Hatua ya 6. Kabla Binei hajaondoka, wakiwa wamebaki walimu sasa, yeye na mwalimu Gibson akapeleka ombi. Mwalimu, tunaweza kuonana jioni hata tukapata moja ya moto moja baridi? Binei akaomba kwa sauti ya upole, sauti aliyoitoa puani na kuzidi kumchanganya mwalimu yule. Mwalimu akapatwa na kigugumizi cha ghafla akashindwa kujibu. Jamani mwalimu, nakuomba please. Mwanadada yule akazidi kumbembeleza. Kivipi sasa mwanaume yule shababu tena rijali angekataa kuonana na Binema ambaye kutokana na matunzo alionekana bado yu binti mdogo tena mrembo. Sawa wapi? Sa. Mwalimu Gibson akauliza kwa kigugumizi. Bado alihisi kuchanganyikiwa kwa jinsi alivyoangaliwa. Macho amelembuliwa, tabasamu la mtego usoni. Aha, mwalimu, sema wewe bwana. Mwanamke ni kiumbe kilichoumbwa kwa njia ya pekee. Ni kama sumaku inayoweza kuivuta hata chuma iliyokuwepo mbali. Ndiyo, Binei alifanikiwa kuzivuta hisia za mwalimu Gibson zilizokuwa mbali naye. Mwalimu Gibson akajikuta akitamani kukutana na mwanamke yule kwa nia nyingine tofauti na mtoto Isaac. Alishampenda. Nichagulie madam. We nawe basi Sheraton hoteli. Ha! Gibson alishtuka. Japo alikuwa ni mwalimu alozoea kwenye anasa, ila hoteli ile yenye nyota 3 hakuwahi kuingia kutokana na gharama zake. Mwalimu, mbona shtuka jamani? Da, gharama za hoteli hiyo tazimudu kweli? Gibson akajikuta akitahayati na kueleza wasiwasi wake bayana. Usijali mwalimu, nipo kwa ajili yako. Gharama yote ni juu yangu, mbona utafurahi? Wow, kweli? Hakika we, saa 10 kasoro uwe pale. Naona muda ni mrefu, natamani hata ingekuwa sasa hivi. Mwalimu Gibson akajikuta akishindwa kuzuia ushamba wake na kulopoka. Binema akaachia kicheko hafifu cha mahaba kutoka katika tundu za pua yake. Kama unaweza, I means una muda, njoo. True, I don't believe it. Sina kipindi, naja sasa hivi. Wow, basi utanikuta mpenzi. Binema akamalizia na kukata simu. Kitu kwisha kazi yako Isaac. Binema akashangilia akiruka. Hakika akumpenda mtoto yule na vyote alifanya kwa sababu yake. Huku nyuma si kwamba mwalimu Gibson hakuwa na kipindi kweli, la hasha, alikuwa na kipindi tena kwa bahati mbaya ni lile lile darasa la kina Isaac, kikiwa kipindi cha mwisho, yani cha 9. Akamfuata Madam Jeni. Madam, nina dharura, Ganne A na kipindi. Kama vipi, nenda kakimalizie. Usijali mwalimu, nitafanya hivyo. Mwalimu Gibson akasaini na kutoka zake, tayari kwenda katika hoteli ile kuonana na Bi Neema, akisahau kuwa yule yu mke wa mtu na mke wa mtu ni sumu. Wanafunzi wote walikuwa kimya kila dakika, macho yao wakiyatupia dirishani, wakitegemea kumwona Mwalimu Hitra akija. Daftari za hisabati zilikuwa katika madawati, wengi wakimalizia zoezi lililotolewa asubuhi, wengine wakikariri tebo. Isaac meno yaligongana kwa woga, japo alishaandika kazi. Alirudiarudia mara tano kuhakikisha majibu yake. Hakika Hitra aliogopwa katika shule ile. Tofauti na mategemeo yao, Madam Jeni akaingia. Woga, wasiwasi ukayeyuka katika nyuso zao. Tabasamu zikapendezesha midomo yao kwa furaha, wakaamka na kwa pamoja wakasalimia. Elimu ni ufunguo wa maisha yetu. Tusome kwa bidii. Shikamoo mwalimu. Marahaba watoto wazuri. Haya, kaeni. Watoto wote wakakaa. Toli afute ubao. Kijana mrefu kuliko watoto wote katika darasa lile, alokaa siti ya mwisho, akainuka na kuifata dasta, akaanza kufuta ubao. Alipomaliza akaenda kuketi. Mwalimu akaandika ubaoni Kiswahili. Hilo ndo lilikuwa somo lake, na baada ya hapo chini yake akaandika lugha ya ni nyakati, yani muda uliopita, uliopo na ujao. Chini akaandika sentensi, Juma analima. Je, ni nani awezaye kuandika katika wakati uliopita? Wanafunzi wote kimya, hakuna alokuwa na uthubutu hata kujaribu. Ila ghafla Isaac akanyosha kidole chake juu. Wanafunzi wote wakamshangaa. Mwalimu, naweza kujaribu? Madam Jeni akamnyoshia chaki Isaac, akaipokea na kwenda kuandika chini ya sentensi ile. Juma alilima katika wakati uliopita. Madam Jeni alifurahi. Mpigeni makofi. Wanafunzi wote wakampigia. Isaac alikuwa na akili ya kuzaliwa mwenyewe tu. Automatiki ubongo wake ulikuwa na uwezo wa kufikiri zaidi hata ya umri wake. Ila matatizo sasa ndio yaliyomshusha kiwango chake cha elimu. Mwalimu akaendelea kufundisha na kutoa mifano mingi mpaka kipindi kilipoisha akatoka zake. Furaha ya Isaac sasa ilirejea. Ila je, ingedumu? Sura ya 4. Ilikuwa ni nyumba ya kifahari iliyokuwa maeneo waishio watu wenye hadhi ya ukwasi. Nje kulizungukwa na kamera za CCTV na juu ya ukuta kulizungushiwa nyaya maalum za shoti, ikiwa ni mojawapo ya ulinzi katika jumba hilo unaloweza kulifananisha na hekalu. Getini kulikuwa na walinzi wa vikosi maalum vya ulinzi, kifuani wakiwa wamebeba silaha nzito za kivita. Ndani ya nyumba hiyo ambayo aliitumia kijana mmoja wa kazi kwa kazi zake maalum, ndani ya chumba kimoja alionekana mtu huyo mkononi akiwa na mkanda ule wa kijeshi, akimwadhibu mzee mmoja mwenye asili ya Kihindi akiwa kamfunga kwenye kiti akimchapa kwa mkanda ule. Damu ziliruka, ila hilo jamaa yule wala hakujali. Aliendelea kumchapa pasina huruma. Baada ya kutosheka, akashika silaha yake iliyokuwa kitandani akamnyoshea. Mzee yule alijaribu kunyoosha mkono ishara ya kuomba msamaha, ila jamaa yule wala hakujali, wala moyo wake ukuvutika kumwonea huruma mzee yule ambaye alionyesha dalili zote za kuonewa huruma, ila si kwa zidu katili. Baada ya sekunde chache, bastola yenye kiwango cha kuzuia sauti ikacheua tena ikipiga kifuani eneo ulipo moyo, na huo ukawa mwisho wa mzee yule. Alimtapeli mwenzake madini na mwenzake huyo kumpa kazi zidu, kumtesa na kumwangamiza muhindi huyo.
Baada ya kufanikisha, akashika simu yake na kumpiga picha kadhaa, kisha akabeba ule mwili na kwenda chumba kingine, akasogeza kiti na kuufunua mfuniko, akamtumbukiza mzee yule na kufunika kwa haraka. Kule chini kulikuwa na gesi iliyouyeyusha ule mwili na kubakia majimaji. Ndani ya sekunde kadhaa kazi ikawa imeisha. Akaingia kuoga akavaa. Wakati akiwa anachana nywele zake, ghafla mlio wa meseji ukaingia katika simu yake. Akauangalia na kuishia kutabasamu. Mzee Alex anataka kunipa kazi gani? Akawaza akiweka ile simu mfukoni na kutoka. Akaingia ndani ya gari lake tayari kuianza safari. Aliingia katikati ya jiji na kuelekea katika kampuni kubwa ya ununuaji madini. Akapaki gari lake eneo husika na kushuka. Akaelekea mapokezi ambapo alikutana na katibu mutasi. Alikuwa ni binti mrembo. Zidu akamwachia tabasamu jepesi. Habari mrembo. Salama tu kaka, nikusaidie nini? Naweza kuonana na director? Una miadi naye? Hapana, ila mwambie Zidu yupo hapa. Sawa. Dada yule akajibu akishika mkonga wa simu akampigia bosi wake walomtambua kama Mr. Director. Upande wa pili ukaongea. Ehe, Pili, nakusikiliza. Zidu anahitaji kukuona. Mwambie aingie. Upande wa pili Mr. Director akaongea kwa kigugumizi kilichomshangaza hata dada yule. Akamwangalia Zidu kwa mashaka. Kasema uingie. Zidu akamzawadia tabasamu na kugeuka kufuata mlango. Huku nyuma yule dada alimsindikiza kwa macho. Ghafla si akaona bastola kiutani tu ikiwa kibindoni mwa mzee wa kazi Zidu Katili. Mwili ukamsisimka dada yule. Zidu Katili huyu ndo mzee Alex anataka kumpa kazi ya kumwangamiza Isaac. Da, tunamfahamu vizuri na moto wake upo ndani ya riwaya Chuki iliyosimuliwa nami Rahma binti Musa wa hapa hapa Simulizi Club. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, gonga alama ya kengele, utaarifiwa kila tukituma video mpya. Unadhani Isaac atapona kwa Zidu Katili? Nini hatima ya maisha yake? Binei na Mwalimu Gibson, nini kitaendelea juu yao? Tuonane kesho kwa mwendelezo. Karibuni.